Kesha la asubuhi, Desemba 14 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee. Tunakushukuru pia kwa ajili ya nafasi ya pekee ya kujifunza neno lako. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tena, tukiwa ni wagonjwa katika hali zetu za kiroho na kimwili. Tunakuja kwako tukiamini kwako uko msaada. Basi sawasawa na mapenzi yako, unapomsikia kila mmoja wetu akiomba, ukamtendee hivyo na kuzidi. Ninakushukuru kwa sababu umekwisha kutenda. Endelea kutusaidia kuamini kwamba umetenda. Neema yako yatosha, pendo lako latubidisha. Dumu kuwa nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema tutawahukumu malaika. Imejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 6 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika, basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Katika ile miaka 1000 kati ya ufufuo wa kwanza na wa pili, hukumu ya waovu inafanyika. Katika kipindi hiki wenye haki wanatawala kama wafalme na makuhani kwa Mungu. Yohana katika Ufunuo anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Ufunuo sura 20 aya 4 na ya 6. Ni katika wakati huu ambapo kama alivyotabiriwa na Paulo, watakatifu watahukumu ulimwengu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya 2. Kwa umoja na Kristo wanahukumu waovu, wakilinganisha matendo yao na kitabu cha sheria, Biblia, na kuamua kila kesi kulingana na matendo yaliyofanywa katika mwili. Kisha sehemu ambayo waovu lazima waipate inapimwa kulingana na matendo yao, na imeandikwa mbele ya majina yao katika kitabu cha mauti. Shetani pia na malaika waovu wanahukumiwa na Kristo na watu wake. Paulo anasema, hamjui kwamba tutawahukumu malaika? Na Yuda anatangaza kwamba na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Yuda sura ya 1 ya 6. Mwisho wa miaka 1000 ufufuo wa pili utatokea. Kisha waovu watafufuliwa kutoka kwa wafu na kusimama mbele za Mungu kwa utekelezaji wa hukumu iliyoandikwa. Hivyo Yohana wa Ufunuo, baada ya kuelezea ufufuo wenye haki, anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Ufunuo 20 aya 5. Na Isaya anatangaza kuhusu waovu, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Isaya 24:22. Adhabu kwa kuvunja sheria ya Mungu inalingana na bei iliyolipwa kufidia wakosaji wake. Ni furaha iliyoje iliyoandaliwa kwa wale watakaookolewa kupitia Kristo, na ni kina kilichoje cha mateso kwa wale wanaodharau na kukataa wokovu wake mkuu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.